Watukufu wa Islam, kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uwezo wa kuweza kuhudhuria jambo tukufu kama hili, na nawaeleza Wazanzibari kama tunaweza, kwa kama wao wamefanya na sisi tutafanya insha Allah. Hapa leo kwa kweli, kwa vile pana Sheikh wangu Sheikh Mubarak, sina makubwa ya kuzungumza, ninaogopa, isipokuwa nitazungumza ahkami al-amma. Hizi simtaji mtu wala kwamba huyu yuko vipi, isipokuwa tu Sheikh mtu mzima yuko wapi mzee? Sheikh nani huyu alimaliza mwisho? Ndugu zangu, mkitaka harfi ya dad, harfi ya dad, mwelekeni hu mzee, mtaipata vizuri. Makosa yetu ambayo si mazito ya kutupa sisi kukufuru wala kuandikiwa dhambi iliyokuwa kubwa, isipokuwa tu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waratili alqur'ana tartila inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Kwa hiyo Qur'ani tumepokea kutoka kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam Qur'ani amepokea kupitia mikono wa Sayyidina Jibril, na Sayyidina Jibril kaitoa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tangu siku hiyo mpaka hii leo Qur'ani haitakiwi kusomwa kwa kupitia kusikiliza redio manake au kukaa na mtandao, bali Qur'ani ili uipate inapata inapitia kupitia mushafaha, mdomo kwa mdomo. Sasa hapa nina kitu kinaitwa makharijul huruf. Wale wasomaji hupenda sana nikizungumza waangalie mdomo wangu. Halafu tuna kitu kinaitwa as-sifat, maana yake sifatul huruf. Halafu kuna kitu kinaitwa al-mudud. Halafu kuna kitu kinaitwa al-wuquf. Ndani ya sifatul huruf, ndani ya makharijul huruf, haya anatakiwa kwamba kila msomaji basi lazima ayasome vizuri ili apate ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makharijul hurufi haya, kuna baadhi ya harfi zimekaa katika makhraja moja, lakini tofauti yake inakuja katika sifa. Katika sifa. Mfano sin, sad. Kuna mwaka fulani 2014 nilipata mwanafunzi Yaman wa Sham, nilichoka kumsomesha idhaja, anasema idhaja. Ndipo nakuta mimi na wewe unasema amekuja, amekuja dada Kazija, nikaenda naye jani tukampata juu. Lakini Hussein amekuja dada Kazija nikaenda jani tukapata joko. Sallu ala Muhammad.
Jaji mkuu amenirahisishia kazi kubwa sana, na nasubutu kusema kuwa kama Wazanzibari mnafaa kujifakhiri kuwa na mtu mfano wake katika kisiwa chenu. Ni fakhri kubwa sana. Mwenyezi Mungu amhifadhi inshallah, ampe umri na afya, aweze kutoa matunda mengi ambayo kwamba itahudumikia Al-Qur'an Al-Karim. Alipokuwa akizungumza amenikumbusha kisa kimoja. Mmoja katika maimamu anaswalisha, akisoma Suratul Fatiha, akimalizia mwisho akasema wala dhalin. Mmoja katika wenye ghera na Qur'ani yuko nyuma yake akampiga ngumi kwenye mgongo. Imamu akasema ah, dhahri. Yule bwana akamwambia itoe dhad kwenye mgongo wako ipeleke kwenye wala dhalina, hautatandikwa tena. Kwenye dhad anaweka dhe na kwenye dhe anaweka dhad. Sauti nzuri ni kitu kizuri sana, na Mtume ametuambia man lam yataghanna bilquran au laysa minna man lam yataghanna bilquran, si katika sisi ambao kwamba hata ghani na Qurani.
Lakini sio lengo la kwanza. Kuna vitu muhimu ameviashiria Jaji Mkuu kuwa hivyo vinafaa kutangulizwa. Ikiwa tutakuwa na sauti nzuri, tukawa na pumzi ndefu, lakini tukaja tukawa tunaharibu katika ahkam, tunaharibu katika makharij, tunaharibu katika alwaqfu walibtida, itakuwa ni makosa. Kwa hivyo lazima vichungwe vote hivi kwa pamoja. Tunataka sauti nzuri na wallahi twastarehe tukisikia, lakini leta picha katika akili yako sauti ile, na huku ina uhodari katika kuchunga ahkam. Sauti kama ile kumepatikana makharij, harufu zinatoka panapotakikana. Sauti kama ile inasimama na kuanza inapotakikana. Na haya karibu yote sisi tunafeli ndani yake. Nikizungumzia sisi, sisemi tuliokuwa hapa, sisi kama watu wa East Africa hususan, na kila hata katika majambo yetu, hata katika shughuli zetu. Angalia hata tukisoma Surat Yasin, hata tukisoma Surat Yasin, mwisho mwisho tapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Peleleza karibu vikao vyetu vyote, kukisomwa hii aya ni moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho, ambapo lazima kusimama katika qauluhum fala yahzunka qauluhum, lazima usimame hapa, hufai kuendeleza, kwa sababu jumla ya inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun si kauli yao, ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni maneno mengine mapya kabisa. Lakini sasa ukiwa utaunganisha fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, itakuwa inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun ndio hiyo kauli yenyewe ambayo kwamba umeitamka, na si hivyo. Kiufupi, tunahitajia kufahamu ahkamu kwa undani, tunahitajia kufahamu alwaqfu walibtida, tunahitajia kufahamu makharij, na yote hayo hatuwezi kuyapata barabarani. Tumeelezwa hapa kuwa lazima kupatikane talaqi, lazima kwenda kupokea kwa shekhe. Kwa hivyo turudi mashekhe zetu biidhnillah, Mwenyezi Mungu awezeshe watuwekee marakis ambazo kwamba zitakuwa ni haswa za kusomesha Al-Qur'anul Karim. Kule Azhar Masri, ukitaka kusoma Qur'ani husomi chengine chochote, unatakhasas miaka 7 kusoma Al-Qur'an Al-Karim peke yake. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awezeshe kufunguliwe hapa vituo ambapo kwamba vitakuwa ni venye kusomesha Al-Qur'an Al-Karim, tupate kuchanganya kati ya ahkam na sauti nzuri inshallah katika miaka ijayo. Na kama alivyosema mwenyewe Jaji Mkuu, mnaweza, na kweli mnaweza, mna kila sababu ya kuweza. Mwenyezi Mungu inshallah atawezesha zaidi na zaidi, atujumuishe inshallah kama alivyotujumuisha hapa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama katika al-Firdaus al-A'la, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.